TV Updates.
Tanzania oye! East African Community oye! SADC oye! Afrika oye!
Kwa majina naitwa ndugu Anton Steven, mwakilishi wa kampuni ya Huduma za Meli. Tumekuja kwenye maonyesho hapa kwenye mkoa wa Kigoma kukutana na wadau wa nchi ambazo zinalizunguka ziwa Tanganyika, kana kwamba kuna nchi ya Zambia, kuna nchi ya DRC Congo, kuna nchi ya Rwanda, kuna nchi ya Burundi pamoja na wenyeji Tanzania. Lengo kubwa hapa ni kuweza kuangalia fursa ambazo zinaweza kupatikana kwa wadau wote ambao wanazungukwa na hili ziwa. Sisi kama MSCL tumekuja hapa na tunaangalia fursa ambapo tutakutana na hizo nchi ambazo awali hapo nimezitaja. Mpaka sasa hivi hapo ndani ni kikao kinaendelea na wadau na tunaendelea kuchangia mada mbalimbali.
Na pengine ulichokuwa ukifikiria na kukitaraji awali ndicho ulichokikuta ndani?
Hali ni tofauti kwa kweli. Sisi hapa tulikuja na mitazamo kwamba tukio hili litakuwa ni chepesi, lakini tumekutana na wadau wa aina mbalimbali wakiwemo makampuni makubwa ambao watakuwa ni wasafirishaji wa bidhaa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, lakini vile vile tunategemea kukutana na association mbalimbali ambao tutaendelea kufanya mahojiano nayo kuanzia leo tarehe 9 mpaka tarehe 11.
Nchi zote zinazozunguka ziwa Tanganyika wawakilishi wake wako hapa, na hapa ni Kigoma palipo na mkutano wa uwekezaji. Waheshimiwa mabalozi wa nchi zote hizo wako hapa, waheshimiwa wakuu wa mikoa wako hapa, magavana. Lakini tumepata surprise pia kwa kukutana na watu zaidi ya 300 washiriki katika kikao hiki. Marine Services Company Limited imeshiriki moja kwa moja katika kikao hiki kwa kutuma wawakilishi wake kutoka makao makuu na kushirikiana na wale ambao wako hapa katika ziwa Tanganyika kwa maana ya tawi la Kigoma. Sasa mada mbalimbali zinaongelewa humu ndani kwa maana ya kuona ni jinsi gani nchi hizi zitashirikiana ili kuweza kuona zinakuza vipi uchumi wa nchi hizi zote zinazozunguka katika ziwa Tanganyika. Na utakumbuka kwamba juzi tu nchi ya DR Congo imejiunga katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na wamezungumza hapa wawakilishi wakishukuru kabisa kabisa kwamba mipaka iko safi na sasa watafanya biashara. Sisi kama Marine Services Company Limited, sisi ni muhimu sana kwa sababu tunamiliki meli ambazo ziko ni meli za serikali ambazo Marine Services Company Limited inazisimamia kwa niaba yake. Na utakumbuka kwamba wakati tukifanya shughuli za usafirishaji hapa ndio wakombozi pekee katika ziwa Tanganyika. Tunarejea sasa, tumekuja kuzungumza nao watu hawa, tujue tutakapoenda kule watatupokea vipi, tutafikia wapi, tutazungumza na nani, lakini watutambue kuanzia leo na wajue mipango yetu ni nini na tuitambue ya kwao ni nini. Mimi ni Edmund Rutajama na nikusihi tu uendelee kufuatilia kwa siku hizi takribani 3-4 tutakazokuwa hapa, na baadaye kutakuwa kuna maonyesho ya wafanyabiashara hawa.
Meli TV.